Mimi wakanipa title moja ya msemaji wa Yanga, na ndio mkataba wangu unavyoelekeza. Yaani mimi niliajiriwa kwa kazi moja tu, msemaji wa Yanga.
Wa Yanga.
Ndio.
Wakati wananitambulisha August ile pale Serena 2021 walinitambulisha hivyo na itabaki kuwa hivyo, na mimi ndo msemaji wa Yanga.
Ndio.
Mkataba wangu uko very clear. Yaani mimi nafanya kazi kwa mujibu wa mkataba, kuisemea yani kama hapa ninavyofanya, kuisemea taasisi, kuihamasishia taasisi, kuipromote taasisi, kuilinda taasisi. Sababu kuna kazi kubwa vile vile ya kuilinda. Sio kwamba Yanga itakuwa haisemwi, inakosolewa wakati mwingine kwa kheri, wakati mwingine kwa choyo.
Ndio.
Sasa kazi yangu nyingine ni kuiprotect brand ya Yanga.
Kuilinda brand ile ya Young Africans.
Ni mimi bora uniguse mimi, nitukane, niseme brand ya Yanga ukigusa basi.
Kuliko kuigusa brandi.
Lakini ukisema aje hivi, aje hivi, aje mimi hata sijali. Sababu mimi mkubwa sana, level ya kusema tena nishavuka yani. Naona yani mimi tayari yani umri wangu, experience yangu niliyoyafanya kwenye mpira, usiseme wewe nani.
Na ukishakuwa mkubwa utasemwa tu.
Kama anasema Rais Samia, asema Mtume na Yesu, itakuwa mimi. Lakini usiguse taasisi inaitwa Young Africans. Ukigusa naruka na wewe kama mwewe, nakuja na kushikia beb.
Ndio.
Lakini mseme sana Haji, mtukane sana, wala sijali.
Ndio.
Lakini ukiigusa taasisi ya Yanga, na ndio hiyo wakati mwingine inaletea chuki na baadhi ya watu. Sikubali Yanga iseme. Hiyo ndo tatizo langu. Yaani mimi ukiona, yani mimi sikubali. Wewe niseme Haji, wewe nani mimi najibu. Sasa mtu aguse Yanga. Hasa wiki hii ndio naenda kwenye wiki ya mwananchi. Mtu aguse Yanga ndo atanijua mimi nani.
Kwenda wewe
Sikuwa
Screen protector
tafadhali.
nampiga makofi. Mimi unajua natumia mpaka makofi wakati mwingine. Na kuomba tu, eshe uwezi shekhe ukaisema Yanga ni taasisi kubwa sana.
Bwana wewe. Bwana tafadhali bwana.
The biggest institution ya football katika Afrika Mashariki na Kati.
Afrika ni kweli.
Unaisema sema vipi ovyo? Umekaa chumbani kwako, mama, hatutaki, hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo kazi yangu mama, kazi ya msingi, kazi yangu ya kimkataba ni kuwa msemaji wa mabingwa mara nyingi zaidi wa Tanzania.
Sawa bwana. Yusuf Posi Kiwete International anasema kwangu mimi Haji ni mjomba. Naomba niulizie kwa Haji, mjomba, maji asili yake baridi, hata ukiyachemsha 100% bado yatapoa. Au Waswahili wanasema kware asili yake porini, hata ukimleta mjini hawi kuku, atarudi porini. Swali langu je, kwake Yanga anaionaje kwenye kazi yake hasa, kazi yake, mahaba yake na kikazi, yani anasema, yani yote anasema
amehamasika, mshahara mkubwa, mshahara mkubwa.
Namjua huyo mjomba wetu yuko KT pale, ni mjomba wa balozi wa Switzerland Abdallah Posi.
mjomba wetu Yusuf Posi, ndio. Ndio.
Tunamwita mjomba.
Mjomba huyo Kiwete International.
Mjomba. Kwanza Yanga naionaje? Yanga kama si mwaka huu kiufundi sasa 2025 26 tunakwenda kushinda ubingwa wa Afrika.
Wewe bwana wewe.
Kama si mwaka huu 24 25, 25 26 tunakwenda kunyanyua kwapa la Afrika na tutalileta kikombe hapa.
Bwana.
Mama Samia kama mechi itachezwa Benjamin Mkapa atakuwa mgeni rasmi pale.
Ndio.
Kama tutaingia fainali ataruka na ndege yake binafsi kokote atakapoenda kucheza mechi kushirikiana na rais wa nchi hiyo kutukabidhi kombe na kuhakikishia in next 2 years Yanga inakwenda kushinda ubingwa wa Afrika.
Ndio. Ndio. Bana, maneno haya tunayashika sisi.
Shika maneno yangu. Unajua Yanga wana mipango. Yanga sio waongo waongo. Yanga viongozi wake wana mipango. Usajili wetu unafanywa kwa mujibu wa maelekezo ya kocha, kushauriana nani aje nani asije. Programu iliyopo sasa hivi ni mbili: ujenzi wa uwanja, kushinda ubingwa wa Afrika, lakini la tatu ambalo ndio linabeba taswira ya Yanga ni watu kujisajili kwenye wanachama na washabiki.
Ndio.
Hili ajenda yake tutalipumzisha kidogo siku mbili tatu hizi kwa sababu ya umuhimu wa mechi ya tarehe 4. Sio kwamba tutaliacha, lakini wakati tunaendelea tutaliwekea pause. Tuna priority tarehe 4 na tuna priority tarehe 8, lakini tumejipanga na safu ya uongozi inayosimamia idara ya wanachama na washabiki so far inafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Moja ya jukumu tutakaokwenda kulibeba wazi wazi kabisa bila haya ni kuhakikisha tunaongeza namba ya wanachama na washabiki na kulipa ada. Kwa sababu inatuingizia hela. Sasa nguvu yangu ya hamasa hiyo kusemea mpira tu, lazima nikasemee na swala la wanachama na washabiki, tuwashawishi watu wengi zaidi wajiunge.
Kulipa ada.
Kwa hiyo moja ya majukumu nitakayofanya kusemea Yanga mpira, lakini na kuhamasisha hilo jambo.
Haji, tarehe 4 ujue ni siku ambayo binafsi mimi naita ni siku ya mashabiki, kwa sababu ndio wanatakiwa waende kuiona timu yao. Na umezungumza, unajua hii nguvu unayotumia hapo unazungumza ni kwa sababu pia mashabiki kwenda uwanjani. Unafikiri hiki kiini cha mashabiki kutoingia uwanjani kwa wingi, A, kinasababishwa na nini? Lakini B, unahisi kama vile mashabiki wamelemazwa kwenye kuhamasishwa kwenda uwanjani, na unahisi haitakiwi kwa hivyo?
Mimi kwanza niseme nijibu hilo la pili, hawajalemazwa. Kitengo cha habari na cha hamasa cha Yanga kwa miaka miwili hii kimefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Lazima tuwape hongera yao. Wamefanya kazi kubwa mno. Lakini tuna challenge moja.
Yeah.
Mimi hii nishawahi kuiface. Unajua mimi nina experience kweli kwenye mambo haya. Wakati Yanga ilipokuwa iko chini kuliko Simba, unajua kwamba pamoja na nguvu kubwa nilionayo miaka miwili, yani 2019 20, Yanga walikuwa wanaenda zaidi uwanjani kuliko Simba, pamoja na kwamba Simba ilikuwa iko juu. Sijui kama mshafanya research hiyo. Kuna tamasha Yanga la kwanza walilofanya, walijaza kuliko tamasha la Simba. Ndio iko hivyo. Watanzania hawa wanazoea raha mapema, lakini haitakiwi kufanywa hivyo.
Yes.
Ndio maana sasa hivi makolo wanakuja wengi zaidi kwa sababu wanajipa ile angalau kujipa furaha. Sasa tuondokane na hizo tabia. Swala kwamba la kwanza lilikuwa swala la
Ya kwanza ilikuwa yani kiini cha mashabiki kutojaa sana uwanjani.
kiini, ndio nakwambia kiini chetu ni kwamba pamoja na kwamba tumetengeneza nguvu kubwa ya kuhamasisha, lakini lazima tubadili style. Yaani style ya hamasa inatakiwa ibadilike. Haiwezi kuwa ile ile.
Ndio.
Yaani haiwezi kuwa ile ile. Unajua kwa mfano juzi nimeangalia pale Kitenge, si Edo safari ulikuja Ujerumani, nadhani nauli ziliwapiga chenga.
Sikuja.
Ngeniambia
Mimi nilipita juu, nilipita.
ulipita kidogo juu juu, Edo nauli ilikwama akosogea.
Nilipita. Edo alitepeta.
Alitembeta Moja ya wamebadili aina ya promotion.
Ndio.
Edo mnakwenda kwenye viwanja, maona sasa hivi wenzetu hawatumii style. Unajua siku hizi Ulaya hizi zinazowekwa mitaani, mnaita nini zile mabango yale mitaani? Yale yanatumika sana kwenye promotion. Sisi yale hatuyatumii sana, yanatumika kwenye matangazo.
Ya kuonyesha mechi lini, saa fulani.
Mechi lini, yani zinakuja pale, zile ndio style wanazotumia.
Ya. Yeah.
German wamemtumia zaidi Jurgen Klinsmann, wamemtumia Matthias Sammer, wamemtumia Rudi Voller, mastaa wote kuhamasisha kwenda kwenye ma TV, kwenye maredio.
Ndio.
Walikuwa na wasiwasi hawawezi kujaza viwanja, lakini umefanikiwa sana kwenye.
Yeah.
Na sisi kama hivyo, sisi tunatumia wasemaji na nini, lakini bado tuna watu wana ushawishi. Ndio maana nimewataja hapa wasanii, nimewataja watu maarufu, waendelee kuipush.
Wasanii, ndio. Ndio.
Hii sio ajenda ya Haji wala sio ajenda ya Ally Kamwe. Hii ni ajenda ya kila mwana Yanga, kila mwana Yanga. Yaani ikiachwa tu kwamba hili jambo, maana kuna wengine sasa hivi kama nasikia maneno ya ganda la ndizi, au huyo Haji sikarudi, tuone kama watu watajaa. Watajaa. Mimi siwezi kuacha, watajaa. Yaani nawahakikishia watu 60,000 pale watajaa.
Ndio.
Tutaiongezea serikali mapato kupitia, kwa sababu kuna hela nyingi pale.
Eh.
VAT peke yake ni asilimia 18 brother. Asilimia 18 kwa mfano kama umepata milioni 500, you talking about 90 milioni na kwenda serikalini VAT peke yake. Bado kuna taxes nyingine. Uwanja unachukua milioni 20. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ya mapato.